Yes bwana, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa injinia, rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said umeamua kwelikweli kuhakikisha unaleta mashine zilizo bora, mashine zilizoshiba, mashine ambazo zina experience kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Kutokana na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ulisema kwamba utahakikisha unaleta wachezaji katika dirisha dogo la usajili, wachezaji ambao wana experience bora na kubwa sana ili waweze kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, huku akisema kwamba kipaumbele chao kikubwa ni kufika hatua ya fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili hayo yote yawezekane au ili hayo yote yatokee ni kuhakikisha wanasajili wachezaji walio bora na imara kwelikweli, kuhakikisha wananchi wanazidi kupata furaha iliyo tamu iliyo bora kwelikweli, wanazidi kuenjoy misimu hadi misimu kutokana na timu hiyo kufanya vizuri na bora sana kwenye michuano ya kimataifa hivi kwa miaka ya hivi karibuni. Young Africans imeweka wazi juu ya wachezaji ambao watasajiliwa katika dirisha dogo la usajili kutokana na walivyokuwa na wahitaji katika misimu iliyopita katika dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda poa, hayakwenda vizuri kweli kweli. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu, ili usipitwe na habari yoyote ambayo tunaiposti katika chaneli yetu pendwa kabisa. Na mchezaji wa kwanza kama nilivyoripoti hapa awali, huyu ni mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa na windwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa joto, yani katika dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa, mambo hayakwenda vizuri kweli kweli, bali yalikwama njiani kutokana na maongezi au ya makubaliano ya pande zote mbili kutokukaa sawa. Lakini Young Africans walitunza kama kipolo kuhakikisha mchezaji huyo wanapata katika dirisha dogo la usajili ili aje asaidiane na Dr. Khalid Aucho, na huyu sio mwingine ni Chavi Onoya ambaye anakitumikia kikosi cha AC Maniema, raia wa DRC ya Kongo. Nadhani nishawahi kutoa hii taarifa hii mara mbili mara tatu, na hii nadhani kama mara ya nne nakupa kwamba Young Africans tayari ishamalizana na kiungo huyo raia wa DRC ya Kongo, na huyu sio mwingine Chavi Onoya ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa 2003. Hivyo Young Africans ipo bumper to bumper kuhakikisha wanapata saini yake, na mshawishi mkubwa sana ni Maxi Mpia Nzengeli kutokana na mchezaji huyo na Maxi Mpia Nzengeli ni marafiki wakubwa sana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Agi Basiala. Huyu ni winga ambaye ni hatari, winga ambaye anatokea upande wa kulia. Young Africans ipo bumper to bumper kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo ili aje kujiunga na wachezaji wenzake akiwemo Shadrack Boka Isaka Isaka, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli. Huyu ni rafiki yake mkubwa na Maxi Mpia Nzengeli, hivyo na Maxi Mpia Nzengeli anatumika kama kishawishi kikubwa kuhakikisha mchezaji huyo anatia wino katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na mchezaji huyo tayari asharidhia kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili ili aje kuongeza nguvu katika upande wa kushambulia, lakini bado kashkash zipo katika timu yake ya AC Maniema na bado mambo hayajakaa vizuri, lakini uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema kwamba mambo yakikaa vizuri, mambo yakikaa poa, basi usajili huo wataweka wazi, wataweka bayana kama mchezaji huru na mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Winga huyu ambaye ana umri wa miaka 24 ambaye anakitumikia kikosi cha AC Maniema ya DRC ya Kongo, ambaye huyu anacheza na Chavi Onoya, lakini pia aliwahi kucheza na Maxi Mpia Nzengeli, raia mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Maxi Mpia Nzengeli anafahamu vizuri kabisa. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Kevin Nashon, raia wa Tanzania, kijana kutoka Tanzania, kijana ambaye anakitumikia kikosi cha Singida Big Star, lakini pia kijana ambaye anakitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Kevin Nashon ambaye of course ametokea kuimbwa sana katika miaka ya hivi karibuni kutokana na kiwango bora, kiwango chake ambacho anakionyesha akiwa uwanjani, utulivu mkubwa sana anakionyesha akiwa uwanjani. Hivyo Young Africans imeibuka sasa kutaka saini ya mchezaji huyo ambaye Raia wa Tanzania kuhakikisha wanapata saini ya raia huyo wa Tanzania ambaye anakitumia kikosi cha Singida Big Star. Makubaliano ni asilimia 86, hivyo mchezaji huyo muda wote atatambulishwa rasmi au atawekwa bayana kama mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine kama nilivyoripoti hapo awali kwamba huyu ni mpaka sasa ndiye top scorer wa NBC Premier League Seleman Mwalimu ambaye anakitumikia kikosi pia cha Singida Big Stars cha Fountain Gate, I mean yes, kikosi katika kikosi cha katika timu ya Fountain Gate, na mchezaji huyo yupo tayari kabisa kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na mchezaji huyo kutajwa kujiunga na vilabu mbalimbali ikiwemo Simba Sport Club, Azam FC, lakini mchezaji huyo amechagua kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo mazungumzo bado yanaendelea kwa pande zote mbili, kwa wakala wa mchezaji huyo Selemani Mwalimu na kiwakala na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans au na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha mchezaji huyo anajiunga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Faisal huyo unayemtazama hapo, unayemwona Faisal Salum Toto Abdalla Faila Sofi, kijana kutoka Tanzania, kijana ambaye ana umri wa miaka 26 ambaye anakitumikia kikosi cha Azam FC. Pengine mshabiki na mpenzi wa bori wewe utamani kujua kipi ambacho kinaendelea kwa mchezaji huyu Faisal Salum Toto Abdalla, kutokana na mchezaji huyo kuhitajika na vilabu mbalimbali hapa nchini lakini pia barani Afrika ikiwemo Simba Sport Club ambaye pengine anatajwa kuwa na asilimia kubwa ya kumchukua mchezaji huyo kutokana na mchezaji huyo kutaka kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam kikosi cha Simba Sport Club. Lakini Young Africans wameingilia kati dili hilo, wanasema haiwezekani. Wanataka mchezaji huyo ajiunga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na timu hiyo Young Africans kuwa na asilimia kubwa ya kumchukua mchezaji huyo, maana yenyewe kwenye mkataba waliandika kwamba timu yoyote ambayo itamtaka Faisal lazima Young Africans apate bilioni 1 za Kitanzania kwa fedha za Kitanzania. Na Azam FC wameamua kuweka wazi kwamba Young Africans kama watalipa dola 300 basi watakubali kumwachia Faisal Salum Toto Abdalla. Lakini pia mchezaji huyo mwenyewe anataka kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport, lakini Young Africans wameingilia kati kwamba haiwezekani, huku Engineer Hersi akisema kwamba timu yoyote ambayo itamtaka Faisal Salum Toto Abdalla lazima ipitie katika uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wenyewe ndio wana haki kubwa au ndio wanaweza wakamruhusu Faisal aende timu yoyote kama mwishoni mwa msimu huu. Hizo ndizo habari ambazo zinazidi kujiri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya usajili kuelekea dirisha kubwa, dirisha dogo la usajili. Nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana kuichagua BeaTV, usipite bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu.